Nifafanushe juu ya identity, kuhusu utambulisho wako. Nitatoa mfano kwamba mtu ambaye anafanya biashara na mtu ambaye biashara ni kazi yake ni vitu viwili tofauti. Sikiliza sana, hii elimu itakusaidia. Mtu ambaye anafanya biashara na mtu anayefanya kazi ya biashara ni watu wawili tofauti. Nitaeleza iko hivi. Kama wewe unafanya biashara kama kazi yako, ina maana mpaka unaondoka duniani unafanya nini? Biashara. Na mtu wa namna hii lazima awe amebobea kwenye eneo linalomtambulisha kwamba huyu anafanya biashara ya kuuza ngano, huyu anafanya biashara ya kuuza mahindi, huyu biashara yake bwana ni mama ntilie, huyu biashara yake amebobea kwenye mahoteli, huyu biashara yake ameweka kwenye utalii, ana kampuni ya utalii, huyu biashara yake ni kuuza vyombo, huyu biashara yake ni kuuza sijui ni kuuza vyakula. Yaani amebobea kwenye eneo lake na anatambulika kwenye hilo eneo alilobobea, watu wanamfahamu. Sema amen. Naomba nisikilize vizuri, achana na wageni wanaoingia ndani, we mtazame Mollel. Sema amen. Mtu yule anayefanya biashara na yule anayefanya kazi ya biashara ni watu wawili tofauti. Huyu ambaye anafanya biashara sio kazi, hana utambulisho, haeleweki. Yaani leo utamkuta anafanya hichi, baada ya muda fulani unakuta kaacha anafanya kingine, baada ya muda fulani kaacha anafanya kingine. Sasa akisikia tu mlenda, ukiuza mlenda unapata hela. Jamani, mlenda unapatikana wapi? Unapatikana huko Mang'ati. Kaenda Mang'ati, kachukua mlenda, kauza. Akishapata hela pia, kuna biashara inalipa sana siku hizi. Biashara gani? Nazi. Nazi inapatikana wapi? Pangani, Tanga. Huyo Tanga. Kwa hiyo hajulikani kwamba huyu ni mfanyabiashara wa nini. Watu wa namna hii ambao wamekosa utambulisho hawawezi kujihakikishia mafanikio kwenye hicho wanachokifanya. Utambulisho uko specified, specialized. Ndio maana ameenda shule, amesoma. Akishasoma kuna kisomo anaenda kusoma, awe nani? Awe daktari, sawa? Awe askari, sawa? Awe mwalimu, awe sijui, awe mwanasheria, anasomea. Na kwenye sheria kuna vitengo kwamba huyu anashughulikia wamama, huyu amesoma kushughulikia sijui watu gani, wanaharakati, huyu anasoma, anashughulikia eneo fulani. Kwenye madaktari kuna wa meno, huyu ni wa meno tu, huyu wa macho tu, huyu sijui wa mwili wote, huyu wa figo, huyu wa daktari wa kina mama, huyu daktari wa watoto. Yaani tunataka tujue hiyo biashara unayofanya ni kazi ama ni mzunguko. Kuna watu wanazunguka huku duniani wako hivi kama jua, zunguka kama dunia hivi. Sasa tunapozungumzia kwa habari ya identity tunamaanisha your specialization. Sasa hii inajibiwa katika mambo kama matatu. Wewe ni nani? Unafanya nini? Wewe ni mzuri katika kipi? Unaweza nini yani? Unaishi ukitegemea nini? Mambo manne. Moja, wewe ni nani? Yaani lazima watu wajue wewe ni nani. Who are you? Wewe ni nani? Mimi ni Pastor Philipo Mollel. Ukija kwa Pastor Philipo Mollel lazima ujue Philipo anaweza kukupa nini wewe. Wewe ni nani? Hata kwenye Injili tupo, tutakuwepo wahubiri wengi, lakini kila mhubiri kapewa eneo lake ashughulikie. Mimi nina eneo langu nimepewa kushughulikia. Naweza kufanya yote, lakini kuna eneo nimewekewa kama mkondo, tiririka hapa. Siku zote ukinikuta utanikuta natiririka na hicho.
Mafundisho kama hivi super, sema amen. Nipigie makofi bwana.